Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi chetu cha Kiislamu hivi leo mutakuwa mukimsikiliza Sheikh Mkuu Mufti wa Tanzania Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed akituelezea na kutufafanulia ikiwa ni ziada faida na fadhila za ndoa katika Uislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada alaina ta'alluma shara'i'il Islam. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararatil kiram. Amma ba'du. Hivi leo tunaendelea kuzungumza juu ya matunda yanayopatikana katika ibada hii ya ndoa. Tumesema kwamba katika jumla ya matunda yanayopatikana katika ndoa ni kwamba pengine twaweza tukapata watoto waliowema ambao amali zao njema na sisi thawabu zinatufikiria, watoto watakaotukumbuka baada ya kufa kwetu kwa kutuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote pia ni katika jumla ya matunda yanayopatikana katika jambo hilo la ndoa, na kwamba tunakikitoa kuwapa watoto wetu vile vile kinalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata jambo ambalo linaloonekana kwamba ni la masikitiko moja kwa moja kwetu sisi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lina malipo pia, ni la kufiwa na mtoto. Sote hatupendi kufiwa na mtoto. Kufiwa na mtoto ni jambo la uchungu sana sana ambalo analolipata wazazi wote wawili, baba na mama pia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujua uzito ule ambao kwamba tunaotukaupata wazazi kwa sababu ya kufiwa ni watoto, kwa hukumu yake yeye Mungu mwenyewe ya uadilifu, basi vile vile anatupa malipo makubwa kwa ajili ya msiba wa kufiwa na watoto. Mtume katuambia sallallahu alayhi wasallam kwamba ma min muslimin yamutu lahu thalathatun min alwuldi lam yablughu alhintha illa adkhalahu Allahu aljanna bifadli rahmatihi iyahum. Hakuna muislamu yoyote anaifiwa ni watoto watatu ambao bado hawajabalighe, ela Mwenyezi Mungu malipo yake mtu huyo atamtia katika pepo kwa fadhila za kurehemu kwake yule mzazi kuwarehemu watoto wale. Maanake mtu yoyote anayefiwa ni watoto watatu wadogo hawajabalighe, basi Mtume asema malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu, muda atasubiri, hatalalama, hatasema maneno ya kufru, ataridhia kwamba hiyo ni hukumu ya Mungu ya uadilifu kwake. Basi malipo yake Mtume anatueleza kwamba Mwenyezi Mungu atamtia pepo ni mtu huyo kwa fadhili za yeye kuwarehemu wale watoto waliomfia wale. Mwanamke mmoja, Mtume wakati aliposema hivyo, pana mwanamke aliyekuwako mbele yake akamwambia, au wawili pia, maanake hata wawili. Mtume akamwambia hata wawili. Na yaonekana hata lau kama angesema hata mmoja, mashekhe wasema inaelekea Mtume angelijibu hivyo hivyo, hata mmoja pia akikufia na ukasubiri ukatambua kwamba hii ni uadilifu wa hukumu yake Mwenyezi Mungu, basi mategemeo inshallah malipo ni kupata aljanna. Hayo ni matunda katika matunda yanayopatikana katika faida ya amali hiyo ya ndoa. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema kwamba la an uqaddima siqta ahabbu ilayya min an akhlufa 70 farisa yujahiduna fi sabilillah, mimi kutanguliza kesho akhira, kutanguliza mtoto aliyeporomoka ambaye hajatimia miezi yake, basi jambo hilo lapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kuacha wapiganaji 50 ambao watakaopigana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Basi kule kumtanguliza mtoto asiyekamilika, mimi jambo hilo Mtume asema nalipenda zaidi hilo. La an uqaddima siqta ahabbu ilayya min an akhlufa 50 farisa yujahiduna fi sabilillah.
Kutanguliza mtoto ambaye hajakamilika siku zake, yani mke wangu kama ataporomosha mtoto ambaye hajakamilika lakini inajulikana ni mwanadamu huyo, basi hilo nalipenda zaidi, kwamba malipo yake na yataraji makubwa zaidi kuliko kuwa nimeacha vijana 50 ambao wanaopigana kwa ajili ya kugombea dini ya Mwenyezi Mungu. Hilo ni kumliwaza sana huyo bwana aliyefiwa na kijana wake. Imekuja habari iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hao vijana siku ya Kiyama, wale watoto wadogo waliokufa hali ya kuwa ni wachanga, watapewa vyombo, mbirika za maji na glasi ambazo nao ndani yake mna maji mazuri, wawape baba zao na mama zao katika ule uwanja wa Kiyama, katika wakati wa kwamba watu wana kiu kabisa kali za maji zilizowapata kwa ajili ya jua kali lile na taabu ile walionayo. Hawa watoto wadogo watapewa majagi ya maji yale na glasi kuwatafuta wazazi wao wawape maji yale. Hata imepokewa kwamba yuko mtu mmoja katika watu wakubwa wakubwa ambaye siku nyingi alijizuilia hataki kuoa, kwamba wanawake watamshughulisha na ibada yeye, kwa hivyo akaamua kukaa mgane hivi hivi tu. Sasa siku moja usingizini amelala, akaota kama kwamba kiyama kimetuka, kaona kiyama tayari na yeye yupo katika uwanja wa kiyama, kiu watu zimewashika pamoja na yeye, kiu kali sana. Akaona wana vijana mule na usingizi wamechukua majagi yao ya maji na glasi zao za maji, wanapasua watu kuwatafuta wazazi wao kwamba wawape maji yale. Yeye pana kijana mmoja alipompitia karibu, akanyoosha mkono kumwambia, kijana, nisaidie kunipa maji. Kijana yule, mtoto yule akamwambia kwamba sisi bwana tuwatafuta wazazi wetu, ndio tunaowapa maji haya. Hatukuambiwa maji haya tumpe kila mtu, yasingefika mahali popote tungeliyamaliza haya. Kwa hivyo tuwatafuta baba zetu na mama zetu, na wewe kama huna kijana katika sisi hatuwezi kukupa, kama tutampa yoyote basi hayatawafikia, atakusha njiani. Baada ya ndoto ile akavumburuka usingizini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Saa ile ile ikawa tena kulipokucha asubuhi kupambauka, ikawa lazima aende akapose, atafute mke kuoa, kwa kutarajia kwamba huenda atakapooa huenda mke wake akapata mimba, akapata mtoto, mtoto huyo akafa naye akaja akamfaa siku ya Kiyama kwa kumpa maji kama alivyoona watoto wenzake. Sasa mawazo hayo ya mabwana wakubwa namna hiyo sisi hatuyawezi. Hakuna hata mmoja atamanie mwanawe baada ya kumzaa kwamba afe aje ampe maji siku ya Kiyama. Fikra zetu sote ni kwamba wanaitu tunaomba Mungu anaotupa waje watuzike, lakini kama Mungu mwenyewe atapitisha uamuzi wake kwa khiari yake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atuliwaza katika habari kwamba wao watoto hao watapewa vyombo vya maji wawape wazazi wao katika ile siku ya Kiyama, siku ya kiu kubwa, siku ya taabu kubwa, katika uwanja ambao kwamba ulio na jua kali sana. Kadhalika katuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna katika jumla ya habari zilizopokewa ni kwamba siku ya Kiyama wale watoto wadogo wadogo wale ambao waliokufa wadogo bado kabla ya kubalighe, kwa kuwa wao hawana madhambi yoyote, basi Mwenyezi Mungu atawaambia malaika wake, waambieni hao watoto wadogo kwanza waondoke hapo katika uwanja, wende zao ndani ya pepo, kwa sababu wao hawana madhambi yoyote. Waondoke, wawaache hao watu wakubwa wakubwa, watu wazima na wazazi wao, waendelee na hesabu yao. Wataambiwa watoto, watanadiwa, watasimama watoto wadogo wadogo wale wote wende mpaka katika lango la peponi, wafunguliwe ili waingie. Lakini kabla ya kuingia watauliza, kina baba na kina mama wako wapi? Sisi mshatufungulia mlango wa peponi ili tuingie, lakini wazee wetu wa wapi? Mbona hatuwaoni?
Malaika watawaambia, mwawatakia nini nyinyi? Baba zenu na mama zenu wana majidhambi chungu zima, wana mizigo wako huko bado bwana, wanangoja hisabu zao zimalizike ndipo wapate nafasi ama kuja peponi au kwenda motoni. Basi vijana hao wa Kiislamu watakapojibiwa na malaika wa Mungu maneno hayo, watapiga kelele jilio moja kwa moja, walizane kwamba hawataki na wao kuingia humo ndani ya pepo mpaka wawaone wazazi wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza malaika wake, kelele hizo ni za nini? Hali ya kuwa anawajua yeye Mwenyezi Mungu kama hao ni watoto wa Kiislamu wanafanya ghasia hizo, lakini atawauliza, mbona kuna kelele nyingi, kina nani hao? Watamwambia, ya Rabbi, ni watoto wa wale mabwana uliotuambia watoto wao waende peponi, hawataki kuingia ndani ya pepo, wasema mpaka wawaone wazazi wao waingie pamoja nao. Sasa wako hapo hawatakuingia. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na kwa fadhili zake atawaambia, watafutieni hao wazazi wao, baba zao na mama zao, watafuteni muwapelekee waingie peponi pamoja na watoto wao, maanake kelele hizo hazitakwisha kama hawakuondoka wazazi wao. Hilo ni kwa rehema zake Mungu, sio lazima afanye hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokewa habari hizo, ni kumliwaza huyu ambaye aliyekwisha fiwa na mtoto wake ambaye ni mdogo kabla ya kubalighe asipate machungu makubwa sana. Ingawa wenzetu walifikiria daraja hiyo kwamba endaoa ili apate mtoto laala atakufa apate faida hizo, sisi hatuyawezi hayo, lakini yakitufika basi tunaliwazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna matarajio makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu ya kuweza kupata fadhaili za namna hiyo. Hayo yote ni katika jumla ya matunda ambayo kwamba yenye kupatikana katika jambo hilo la kuoa. Lakini watoto hao wakiwa ni watoto wa haramu, si wa ndoa, si katika hao ambao kwamba wataweza kusaidia hivyo. Ghayatul amri, kama itatokea labda basi kwamba waweza kumsaidia labda mama, maana ni mtoto wa mama, pamoja na kwamba tumepata kuzungumza kwamba iko hadithi, japokuwa wengine waiona tabu, lakini iko hadithi isemayo kama wao hawezi kuingia ndani ya pepo, Mungu atajua mahali pa kuwaweka panginepo. Lakini wakiwa ni watoto wa halali, lau kama watakufa kwa ajali ya namna yote, malipo yao makubwa na faida kubwa ambayo tunayotaraji kwa wao ni kama hiyo ambayo imepokewa katika baadhi ya habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema namna hiyo. Ametuambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba manibtuliya min hadhihi albanati bishaiin fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran minan nar, ambaye aliyepata mtihan wa hawa banati hawa, akapata chochote katika hawa banati japo kwa mmoja, akawatenda wema, akawalea vizuri mpaka wakasilihi, watakuwa watoto hao ni stara yake yeye katika moto, kwamba inshallah hataingia ndani ya moto. Na pia akasema kwamba aliye na mabinti watatu ambao wamewafundisha vizuri na akawalea vizuri, yeye anawajibikiwa na pepo bila ya wasiwasi wowote. Nasema kama man kana lahu thalathu banatin yuadibuhunna wa yarhamuhunna, aliye na mabinti watatu anaowafundisha adabu na kuwarehemu na kuwalea, wayakfuluhunna wajabat lahu aljanna albatta, anawajibikiwa ni pepo yeye mtu huyo kwa kukata bila ya shaka. Akaambiwa, ya Rasulallahi, wa in kanat ithnatain, wajapokuwa ni wawili. Akasema japokuwa wawili. Aka baadhi ya watu wasema inaonekana hata lau kama yule mtu alisema kwamba ajapokuwa mmoja, angalisema Mtume ijapokuwa ni mmoja. Kadhalika amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man kanat lahu untha falam yaidha walam yuhinha walam yuthir waladahu dhukura alaiha adkhalahu Allahu aljanna, ambaye aliyepata binti mtoto wa kike asimzike mzima kama walivyokuwa wakitenda Waarabu zamani wakati wa kijahili, namna walivyokuwa wamewachukia mno watoto wa kike. Ni fedheha kamwe kwa wao hapo zamani mtu kupewa habari kama mke wake amepata mtoto wa kike, ni fedheha, anaona huzni hata kuchanganyika na watu, kama Mungu alivyoeleza Subhanahu wa Ta'ala ujinga wao huo ndani ya Qur'an aliposema kwamba wa idha bushira ahaduhum bil untha, atakapobashiriwa mmoja wao mtoto wa kike, kwamba mkeo amejifungua mwana wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, husiri uso wake kuwa umesawidhika mweusi na hali ya kuwa imejaa chuki. Yatawara min alqaum, anajificha ficha na watu, hataki kujitokeza. Watu wanaambiana fulani kapata mwana wa kike, basi anajificha. Min sui ma bushira bihi, yatawara min alqaumi min sui ma bushira bihi, anajificha na watu kwa ajili ya uovu wa kile alichobashiriwa kwacho. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi, anajishauri kwamba awe naye vile vile amzuilie kwa kumtesa tu na kumdhalilisha. Am yadussuhu fi turabi, au afadhali amfukie ndani ya mchanga, amue hali ya kuwa ni mzima. Ala saa ma yahkumuna, uovu ulioje wa hukumu yao hiyo. Sasa anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuwa yeye na mtoto wa kike, falam yaidha, ikawa hakumfukia kama walivyokuwa wakitenda jamaa hao ya kufukia watoto wa kike wazima. Binti yake mwenyewe hana kosa lolote, ila ni kwa nini kawa mtoto wa kike huyu, na ni kwamba huyu atakuwa mtu mzima, ataposwa, aolewe, nitakuwa fedheha mimi mbele za watu, akija mkwe wangu, mkwe wako ndio huyu aliyemuoa binti wako. Kwa upumbavu huo basi asema ambaye hakumfukia binti wake wala hakumnyongesha kumdhalilisha, wala yu'thir waladahu, wala ikawa hakutanguliza watoto wake wa kiume juu ya wale wa kike, adkhalahu Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia ndani ya pepo kwa heshima ya kumtunza kijana huyo. Vile vile haitakikani kwa Muislamu kwa hali yoyote iliyo, atakapopata mtihani wa huko kupata watoto wa kike, maana vyovyote vilivyo ni kwamba kupata watoto wa kike ni mtihani mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kuvuka ni bakhti kubwa, yataka bakhti, haswa katika wakati huu tulionao ambao hakuna msaada wa namna yoyote katika kuwatunza. Hutapata msaada kwa jamaa, hupati msaada kwa kilimwengu, hupati msaada hata kwa mwenzako nyumbani. Huyo kumtunza ni bakhti kubwa, ni hifadhi ya Mwenyezi Mungu tu ndiyo ambayo kama bakhti yako iko ataweza kulindika. Sasa lakini pamoja na hayo, itakapokuwa mtu amepashiriwa kwamba mke kajifungua mtoto wa kike, ni vibaya sana sana kusema maneno mabaya, maneno ya chuki kama waliokuwa wakitenda hayo Waarabu wakati huo wa kijahil. Maana utajifananisha na wao, kusema maneno ya kuonekana kwamba wewe hupendi kabisa kabisa huyo mtoto wa kike, watamani labda umuue, watamani umfanyeje. Hilo halitakikani kwa Waislamu, japokuwa kama nisemavyo, kwa hali ya wakati ulivyo, bila ya khiari na kwa hali yoyote lazima tatizo litakuja ndani ya moyo, kwa sababu wakati hauna msaada wakati wenyewe tulionao, na si rahisi kupata msaidizi katika kutunza na kulea tatizo lao hilo. Hata nyumbani ni bahati kubwa, na labda ni kwa sababu hiyo hiyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotuambia wakati ule alipotuhimiza kuoa, kutuambia kwamba fadhfar bidhati din, tafuta mke ambaye mwenye dini, kwani huyo mama akiwa ni mtu mjuzi wa dini, mwenye ghera na dini yake, ataweza kukusaidia katika kumtunza huyo mtoto wa kike ambaye ndiye rafiki yake, ndiye mwenzake kuliko wewe. Akiwa ana dini atakuweza kusaidia. Lakini kwa hali yoyote tusiseme maneno ya chuki juu yao, jambo lao tulitegemeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tusiwatangulize watoto wa kiume kwamba ndiyo bora kwa sababu ni washauri wetu, ni wasaidizi wetu, kuliko huyo ambaye kwamba aliye mwana wa kike. Kadhalika katika jumla ya muongozo tuliopewa na Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati huo ambapo tunataka kuoa, kama nsemavyo hapa, kwamba tuchague mwenye dini ambaye anayependa ibada, anayependa kufuata amri za Mungu, anayejikinga na maasi, mwanamke aliye ni afifa, anayejizuilia na maovu. Kwani Mtume ametuambia hivyo sallallahu alaihi wasallam kwamba tunkahul mar'atu limaliha walijamaliha wa hasabiha wa nasabiha. Kama hivyo mwanamke huolewa kwa mali yake na kwa ajili ya uzuri wake na kwa ajili ya heshima yake na nasaba yake. Yote hizo ni sababu za mwanamke kuweza kuposwa. Lakini wasia wake Mtume katuambia fadhfar bidhati din taribati yadaka, wewe mpate mwenye dini, yani mtafute anayependa dini, mtu wa kheri. Taribati yadaka, itapata hasara mikono yako kama wewe hukumpata huyo mwenye dini, kwani mwenye kupenda dini ndiye atakayekusaidia katika nafsi ya ibada zako wewe mwenyewe, mtahimizana. Ndiye ambaye kwamba atakayekusaidia hata katika malezi ya watoto. Mwalimu wa kwanza wa kumfunza mtoto tabia zilizo njema, wa kumfundisha hata ilmu na mafunzo ya dini ni mama. Ndiye mwalimu mkubwa wa kwanza kuliko wewe. Yeye ndiye anaye tangu mchanga, kwa kumlea, kumnyonyesha, kumwogesha na mpaka anaanza kusema, yuko pamoja naye, na wakati mrefu refu sana anakuwa yeye mama yuko pamoja na huyo mtoto. Kwa hivyo yeye ndiye mwalimu wa kwanza, ndiye mlezi mkubwa hata kuliko wewe utakuwa naye katika wakati kinyume cha wakati mwingineo. Hivyo ikiwa yeye anapenda dini, huyo mama anajua aibu na fidhiha, atakusaidia wewe hata katika huyo binti kuweza kumlinda na kumchunga kwa pamoja mpaka awe mwema. Vinginevyo itakuwa juhudi zako wewe pengine hazitasaidia, maana kila unapojitahidi, japo ataona athari za ubaya kwa huyo binti, pengine atakuwa msiri wake ni yeye huyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia fadhfar bidhati din, wewe mpate mwenye dini ndiye atakayekusaidia katika kheri zako. Taribati yadaka, itakhasiri mikono yako, maana utapata hasara wewe kama hukumpata ambaye kwamba mwenye dini. Kwa hivyo isiwe sababu itakao kuvutia kumwoa mwanamke ni kwamba ana mali na utafaidika, au kama ni mzuri sana. Kia huo uzuri sana ni hatari, kama hata haipendezi kumwoa mwanamke bari'atul jamali, kama wanavyosema wanazuoni, kuoa mwanamke mzuri mno ni fitna. Vyovyote ilivyo, kadri alivyo mzuri sana, atakudharau wewe na kuwa na hata si ahali wa kuwa na mke yeye. Au kadhalika ni hivyo kwamba atakudharau. Kama hakukudharau ni fitna, kwa sababu kila ilivyo hutaweza kumfungia ndani ya sanduku, ataonwa na wenzako moja kwa moja, hawataacha kufanya vitimbi, haswa kwa wakati ulio wa kumtafuta kwa njia yoyote. Sasa hiyo itakuwa ni balaa, afadhali kutafuta huyo wakati na kati. Sasa isiwe sababu ya kukuvutia kumwoa mwanamke kuwa ni mali yake au uzuri wake, bali la muhimu tangulizeni ambaye mwenye kupenda dini. Mtume ametuongoza hivyo sallallahu alaihi wasallam kuambia kwamba la tazawwaju nisaa lihusnihinna, musiwaowe wanawake kwa ajili ya uzuri wao tu. Faasa husnuhunna an yurdiyahunna, pangine uzuri wao huenda ukawaangamiza. Wala tazawajuhunna liamwalihinna, musiwaowe kwa ajili ya mali yao. Faasa amwaluhunna an tutghihunna, huenda pengine mali yao yakawarithisha kibri kwa ajili ya kwamba wana mali na kukudharau wewe. Lakini walakin tazawajuhunna ala din, lakini waoweni wanawake kwa ajili ya kupenda dini. Sasa hayo ndio uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama huenda pengine mtu akatoa sababu kwamba yeye hataki kuoa kwa sababu fulani fulani ambazo zalekea lekea pengine kuwa ni za kimsingi, japokuwa ni kinyume cha vinavyopendeza. Ikiwa ni za kweli, basi itakuwa hapana vibaya. Kwa mfano, kuna baadhi ya talabatul ilmi, wasomaji hasa wenye kutafuta ilmu, vijana wanasema kwamba hawataki kuoa kwa ajili ya kwamba wapate nafasi ya kushughuli ya kutafuta ilmu kwanza, ili nyoyo zao zisipate wasiwasi. Ikiwa ni kweli, Kama nyoyo zao hazitapapatika juu ya wanawake kwa ajili ya kusoma ilmu, hivyo basi hapana vibaya. Wengi katika watu wema waliotangulia wameamua hivyo, kuona kwamba kwanza wasioe mpaka watakapojiona kama wana nafasi ya kuoa, kwa sababu wao wake watawashughulisha na ilmu, watawashughulisha na ibada. Fikra za baadhi ya watu hizo kama ni sahihi na za kweli na hawatatumbukia ndani ya maasi, basi hiyo ni shauri yao. Imepokewa kwamba kuna baadhi ya watu wakubwa wakubwa aliyeulizwa na watu, e bwana, wewe mbona huowi siku zote, wewe umgane hivyo hivyo, watu wanakusema. Sikiliza majibu yake, asema bwana wewe, mimi kwanza nina kazi ya kunyoosha nafsi yangu. Nafsi yangu mimi mwenyewe sijaiona kwamba imenyooka njia ya sawa sawa ya kumtii Mwenyezi Mungu, kufuata amri zake na kuacha makatazo yake. Sasa ikawa nafsi yangu sijaiweza, vipi nde nikachanganya nafsi nyingine tena ambao nitalazimika nayo kuiamrisha vile vile? Kuchanganya nafsi mbili sitaweza, mpaka hapo nitakapokujaona kama nafsi yangu nimeimudu na nimekushaimiliki, basi nitakujaoa wakati huo. Hii ni sababu yake ambayo aliyoiona mwenyewe. Mwenyezi Mungu ndiye anayeelewa ukweli wa sababu yake hiyo, na kama kweli yeye anaimudu nafsi yake, basi ni shauri lake, atakuwa hana lawama wakati huo. Na kadhalika aliambiwa mtu mmoja akiitwa Bishr bin al-Harthi rahimahullahu ta'ala, aliambiwa kwamba vipi, mtu mwingine mbali Bishr bin al-Harthi aliambiwa hivyo, vipi wewe bwana hutaki kuoa? Akasema kwamba mimi nafsi yangu nina kazi kwanza ya kuinyoosha na yanishinda. Sasa hiyo nafsi yangu mimi mwenyewe lau kama ilikuwa ni mke ningaliiwacha nkabaki peke yangu. Kwa hivyo kwenda kutafuta mke wa pili nisingeweza. Wacha kuniambia mimi nitafute mke, hata nafsi yangu mimi mwenyewe lau kama naweza kuiacha ningaliiwacha. Halafu huyo Bishr ibn al-Harthi ndiye aliambiwa kwamba watu bwana wanakusengenya wewe hutaki kuoa, wanakuambia wewe waacha sunna ya Mtume, mbona sallallahu alaihi wasallama Mtume kaagiza watu waoe na kawalaumu na kuwabughudhu ambao kwamba wanaoacha ndoa, vipi? Akasema Bishr ibn al-Harthi kwamba mimi bwana hivi sasa wacheni nishughulike kwa kutekeleza faradhi za Mungu ambazo alizozifaradhisha juu langu, sijazikamilisha zote. Hapo nitakapokamilisha kutenda faradhi ndipo nitakapokuja tafuta hiyo sunna ya kuoa na sunna nyinginezo. Hizi ni sababu zao, wanazielewa wao wenyewe na misingi yake, lakini la msingi na agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kwamba Mtume atuambia an-nikahu min sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni, ndoa ni katika sunna yangu mimi, na anayeikataa sunna yangu basi yeye hayuko pamoja nami. Mabwana hawa kwa nini wametoa hoja hizo? Wanaelewa wao wenyewe, lakini sisi wadogo hatuna budi kufuata agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhili zake atuwafikishe kufuata aliyoyaagiza na kuacha aliyoyakataza, na atupe kheri za dunia na akhira kwa fadhili zake na kwa jaha ya Mtume. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, huyo alikuwa Shekhe Mkuu Mufti wa Tanzania Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed akituelezea na kutufafanulia juu ya faida na fadhaili za ndoa na watoto katika Uislamu. Mpaka hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Kiislamu hii leo. Tukutane tena wiki ijayo insha Allah. Ni mimi mtayarishaji wenu Suleiman Mohamed Gorogosi na wageni, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.